Hii mambo si ya list hayo, si ile list ya Dubai. Ah, mjaizi akili ya kipumbavu. Mimi nitakuwa na akili kama Dubai mpumbavu. Eti kwa sababu eti kwa hiyo una matatizo na Bitovu ndio unajikuta unataja list ya mashow.
Basi ya.
Ya, we nini una ubaya na mtu mmoja tu, unakwenda kutaja hata watu wasiohusika ndo nini?
Basi
We kuwa mwanamume sema Bitovu na matatizo na wewe. Bitovu wewe mimi na hivi na hivi na hivi. Mwambie Bitovu. Yaani hapo wenyewe Bitovu wenyewe unamuogopa. Hapo wenyewe unamuogopa. Hapana unajifanya kutoka hayo kumuogopa Bitovu, unajifanya unataja list ya watu wengi ili
Unamtafuta mtu mmoja.
tu isionekane unamwambia.
Mimi msanii akija kwangu na kuangalia na kuuliza kwa shule vipi, si umeelewa?
Mm. Mm.
Unajua shule ni uongo, lakini inabidi tuipitie kwa sababu tayari ipo kwenye maisha yako.
Mm. Yeah, iko kwenye system.
Lakini uongo kwa sababu zamani unafika shule unajua zile shikamo mwalimu, saa muda wote wewe si bora mkae msome mwanze kusoma.
Momo
Unamsalimia mwalimu, asante, hamjambo, hatujambo, unajua, lakini system tayari iko hivyo.
jambo. Mm.
Kwa hiyo vijana wanachotakiwa kukifanya wajue kama unataka mziki, mziki ni kitu kimoja ambacho kinaweza kikakuhamisha sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kinakuhamisha sehemu moja kwenda nyingine ambayo wewe hujawahi kufikiria.
Nyingine. Mm.
Si unanielewa?
Mm.
Yaani wewe hujawahi kufikiria kwamba kuna siku nitakaa ndani na wanawake 9 kitandani peke yangu, mimi na wanawake 9.
Yaani?
Yaani hujawahi kufikiria hilo kwamba huu muziki nautaka sasa, ishakuwa star.
Eh.
Zamani kwa sina demu, hawanielewi.
Eh. Eh.
Alafu kwa siku unaweza kukaa na wanawake 9 chumbani.
Tisa wote wanakutaka alafu wewe huna habari.
Sio la kutaka, tayari wewe washakutaka mpaka umekaa nao sasa tayari washakutaka.
Kwa hiyo hayo maisha siwezi kupitia chini.
Kwa ambayo sio maisha mazuri.
Yeah.
Na Isa hajaniambia mimi.
Mm.
Na Isa kawaambia sijui nani nani.
Eh,
Nimependa pia disi ya Jinako. Mimi Jinako mshikaji wangu sana.
eh,
Napenda sana sana sana. Lakini ile disi ile kali.
eh.
Yeah.
Jinako kwani katoa dude? Au kwa kusema kwamba Jinako sasa hivi anavaa nguo kama za Jux.
No, I mean Khaligraph kusema kwa nini muongelee Khaligraph katoa ngoma na yeye?
Eh, ndio.
Khaligraph katoa ngoma akasema Jinako it's true.
Ana G sasa hivi anavaa nguo kama za Jux. Eh.
It's true. Jinako mimi ninapomjua yeye anza kwa yuko zake real na vitu vyake, but the dress amechange dress yake, ngoma zake tena ile pipi pipi pipi, lakini watu kitu kingine hawaelewi Jinako kwa hip hop artist.
Eh. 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 Daddy. Ah.
Hivi mbona hawaelewi hilo? No, alikuwa kwenye group la hip hop artists.
Mwanzo kabisa. Aha.
Umeelewa? Lakini Jinako sio wa kumsema hip hop artist like that. Umeelewa sijui? Anafanya ma chorus manini manini manini, so yeye bado anaendelea kufanya muziki yake yeye anavyojua, na anaweza kaingia kwenye dunia hii mpya yeye anavyoingia, na anaweza kafanya yeye anavyokuwa.
Fresh eh.
Umeelewa sijui? He's real and he's good. La, mimi nampenda Jinako. Sawa. Kwa hiyo hata
Kuna tofauti gani kati ya mziki wa sasa na mziki wa zamani, kile kipindi ambacho Chidi Benz kweli?
tofauti ni kwamba Chidi Benz alikuwa Chidi Benz kweli. Na sasa hivi Chidi Benz yupo uongo, ndio tofauti yake.
Lakini sisi tujamaanisha hivyo,
Ah, wewe umemaanisha?
nimemaanisha kwamba utofauti wa
Nao nisikiza nilichokwambia, sikiza nilichokwambia, sikiza nilichokwambia. Kuna mtu wewe umemkuta mjini, umemfagilia mwenyewe, umebabaikia mwenyewe, amekuwa mshikaji wako mwenyewe, umjui kwao, umjui tabia yake, umjui nini.
Mjini.
Wewe mwenyewe umejipendekeza yani kuona yule. Ghafla mshikaji wako unatembea naye chumbani, mnalala wote, bwana umefuata hapa, umeenda kule, mmekunywa wote, mmechukua.
Sasa huo mshikaji.
Kuna mtu wewe umetoka naye kijijini. Sio watu, sio wale wale.
Ngoja ngoja, watu ni wale wale chini.
Watu sio wale wale, hiyo nakukatalia.
Ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu.
Usiniambie kitu, ngoja.
Ngoja ngoja kwanza sikiliza.
Ngoja, watu sio wale, ngoja.
Ngoja nikwambie sasa. Haya.
Watu sio wale wale. Nagonga moja boban, Samata nampa 9, Masera kunjani pagamisa, walete kigodoro kwenye jia.
Inatosha, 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 inatosha.
Yaani kupika mpaka nasema najua sana, ujue najua sana. Yaani kwambia kitu najua sana.
Eh. Eh.
Ujue kupika najua sana.
Una ufundi gani mwingine?
Au fundi sijaenda VETA mimi. Unauliza ufundi wa nini?
Na always hapa ni nyumbani.
Sisi tunakutakia kila la heri.
Nyumbani hapa kwa kitanda ameweka eh. Na wewe ngoma yetu tutabidi tufanye.
Ya kweli bro, itakuwa ushindi sana.
Muhimu.
Sawa basi sasa.
Basi fresh.
Fresh na mtindi juu.
Nyama sana.
Timu gani Millard? Yanga Simba?
Nani?
Wewe nani vipi naongea na wewe alafu unauliza nani? Nyuma nyuma yako.
Wewe Simba Yanga?
Mimi Simba mwenye Yanga wengi.
Unawaambia nini pia watu ambao wanapitia shida? Yani sasa hivi unajua kuna watu wana shida sasa hivi, hata hela ya chakula inawezekana hana, au inawezekana anapitia magumu kwa magumu ya kimaisha kwa engo tofauti tofauti.
Sasa hapa tukiwaambia, hapa tunawaambia watu ambao wanatuangalia kwenye mitandao, watu wenye shida hawana simu.
Sasa Chidi, tulikuwa upande wa Chidi ambaye hajajipata. Kuna Chidi ambaye amejipata, yule Chidi ambaye ndo Chidi Benz, Chidi wa Mwasiti, Chidi wa Spark. Huyo Chidi kuna mambo mengi ambayo ameyafanya kipindi akiwa Chidi. Kuna mambo gani ambayo unayakumbuka ambayo unasema yoyote yawe ni ya kuumiza au ya kufurahisha? Yani kuna mambo ambayo ulikuwa unayafanya ambayo watu hawayajui kipindi wewe Chidi ndo uko kwenye peak, yani Chidi.
Kuna nyimbo fulani tu nimeimba mimi na mdogo wangu Tundaman.
Kuna nyimbo umeimba na Tundaman.
Katika verse yake anasema mimi na msanii mwingine kamtaja ambaye alikuwa La Familia. Tulikuwa tunavaa nguo zako. Mimi nilikuwa naweza navaa nguo mara hii Mara moja.
mara moja.
Kwa hiyo nikivua zile nguo na afu nanunua gharama. Nikivua zile nguo anaziweka ndani tu, ziko tu. Kwa hiyo wasanii wao wanaweza wakaja, sababu mimi nachukua laba hii, mimi nachukua kiatu, nachukua hii. Kwa hiyo nilikuwa naweza kutoa vitu vyangu, which ni mbaya. Mama yangu nakumbuka kwa ananiambiaga hiyo, bwana wewe vipi, mbona unatoa nguo, unatoa viatu, unatoa vitu vyako vipi? Wewe vipi? Nilikuwa simuelewi. Lakini kwa toa nguo, huyu ana shida, nyumba ana, namchukulia nyumba. Huyo ambaye nimesema alimtaja, nilimkuta anakaa nyumba moja na mama yake mzazi. Kamchukulia nyumba, nikapanga. Yaani nilikuwa nafanya vitu na wafanyia watu. Nia yetu, yani nia yangu, sio nia yetu, nia yangu ilikuwa siku moja tu, yani tumekaa wote, yani tuko 40, 50, wote tuko poa, wote tuna maisha.
Wote mna maisha.
Hiyo ndio ilikuwa dream yangu, ndio iliokuja kuniponza. Hiyo ndio ilikuwa dream yangu, yani kwamba bwana sisi wote tuna maisha, yani kwanza tunasafiri.